Cynthia ingine.
Imetosha.
Kuna kesi nyingine nimefunguliwa leo.
Umeshasomewa?
Ya polisi. Na kesi nyingine.
Tuisubiri iletwe.
Ile si nimeshaandika maelezo.
Let's go.
Lakini leo pia nimeitwa na jeshi la polisi. Nilipewa wito na jeshi la polisi. Jeshi la polisi walinitafuta kuanzia Jumamosi wiki iliyopita na wakaniita kwamba nina mashtaka ya uchochezi, lakini nimeona yale mashtaka yale ni mashtaka ambayo Mungu alionyesha maono kwamba Magufuli asipojirekebisha atakufa. Na narudia tena ili kama shtaka linaongezeka liongezeke. Nilikuwa kwenye maombi na Bwana akanionyesha Rais Magufuli akiendelea kufikiri yeye ni Mungu, akaendelea kufikiri kwamba kila kitu kiko chini ya miguu yake, akaendelea kufikiri kwamba anaweza akaamua kucheza na maisha ya watu kwa sababu ana nguvu ya dola. Mungu ameniambia maisha yake hatafika 2020, na kwa sababu Mungu ameniambia sitaogopa kulisema mahali popote. Na jana nimesema kwenye kikao cha waziri mkuu kwenye briefing ya bunge kwamba kuna uonevu katika taifa hili, kuna hofu kubwa katika taifa hili, kuna manyanyaso mengi katika taifa hili. Hatutaogopa kusema ukweli. Sasa kasaka, kwa sababu mimi nilisema huo ujumbe nikiwa nimevaa combat, sionekani kama ni mtumishi wa Mungu, lakini angesema TB Joshua asingefunguliwa mashtaka. Nasubiri kupandishwa mahakamani na niko tayari kushuhudia kile ambacho Mungu aliniambia. Narudia, Mheshimiwa Rais, nimeona maono na Mungu amenionyesha, na mimi ni mwombaji. Na maono kama haya niliona 2010 nitakuwa mbunge, nikawa mbunge. Usipojirekebisha, Mungu amesema atasitisha uhai wako.